Misiba inapotokea mara nyingi huwa inakuwa ni funzo kwa watu wengine ambao nasema tunabakia tuko duniani na tuko hai.
Kweli.
Sasa Ommy Dimpoz vile vile utakumbuka ni miongoni mwa watu ama alishapitia makubwa sana ambayo wengi wao walikuwa wanamuonea huruma na wengine wakafikiri pengine Ommy Dimpoz hataweza kusurvive. Hata yeye mwenyewe aliweza kuongelea kwamba hakuamini kama atakuja kupona na kuwa mzima, na leo kama hivi tunakutana naye, tutazungumza naye, Ommy Dimpoz amerudi tena, yuko sawa na yuko fit kabisa kwenye hali yake ya zamani.
Ya, ni kweli kwa sababu unajua nini? Asilimia kadhaa ya watu ambao pengine walifika ICU ni ngumu sana kupona, yani wachache sana.
Yeah.
Na hatua ambayo Ommy alifika kipindi kile mahututi kabisa, lakini pia ametoka, ana haki ya kumshukuru Mungu kwa kweli.
Yeah, sasa Ommy Dimpoz ameweza kuzungumzia kifo cha Mengi kwa style ya tofauti kabisa. Kaweza kuweka picha kwenye Instagram yake. By the way, hizi ni picha ambazo zipo kwenye video yake ile ya wimbo wake alioimba ule kwa ajili ya kushukrani ni wewe, wimbo ambao ulikuwa ni maalum kwa ajili ya shukrani baada ya yeye kupona, na akaandika wimbo huu kwa ajili ya kumshukuru Mungu, lakini na watu ambao walikuwa wakimuombea wakati wote.
Ni wewe. Ni wewe. Yeah.
Sasa ameweza kuweka hizo picha na kuandika kwamba nina sababu ya kumshukuru muumba wetu kwa pumzi ya bure. Bado najiuliza ni mimi kweli? Alhamdulillah, RIP mzee wangu Dr. Mengi. Sasa unaweza kaona Ommy Dimpoz kapitia naweza kusema kipindi kigumu sana. Kipindi ambacho yeye mwenyewe kama alivyozungumza, kuna interview ambayo nilifanya naye akasema kwamba ilifika stage alikuwa haamini kama atarudi kweli uraiani na kuendelea kuishi, umeona?
Ulifanya naye. Yeah, ni kweli.
Lakini Mengi ameugua muda mfupi sana na kuondoka.
Yeah, ghafla.
So unaweza kaona ni jinsi gani pengine Ommy anajihisi ana bahati, na by the way sio anajihisi, ni kweli ana bahati kutokana na yeye amestruggle sana. Ugonjwa aliokuwa anaumwa ni mbaya sana, mambo ya sumu na vitu vingine kama hivyo hapo, lakini akasurvive. Lakini Mengi ameweza kuugua muda mfupi, lakini mwisho wa siku tumempoteza. Imagine.
Yeah, ili ni funzo kwa sisi ambao tumebaki, kwa sababu tunaona kabisa Ommy kapitia kwenye nyakati ngumu. Ommy alikuwa anaumwa, anasema ilifika wakati haya mapafu yanajaa usaha, wanatoboa, wanatoa usaha.
Yeah.
Unajua zile. Sasa hatua kama hiyo, afu mtu unapona kabisa, ni hatua ambayo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sio mchezo.
Ghafla mtu mwingine anaumwa kwa ghafla kabisa anaondoka, alafu wewe uliumwa kipindi kirefu zaidi ya miezi 6, umeona, mpaka 7 unaumwa, alafu mwisho wa siku unakuja unapona. Kwa hiyo ana kila sababu ya kumshukuru na kumcha Mwenyezi Mungu ipasavyo, si yeye tu, hata kwa wengine ambao pengine walipitia nyakati ngumu sana, alafu mwisho wa siku unakuta Mungu anakuponya.
Kabisa. Kabisa.
Inabidi umshukuru sana Mwenyezi Mungu katika hilo.
Kabisa. Yeah, na nasema kwamba kama nilivyosema mwanzo kwamba hii misiba inapotokea pengine ingawa binadamu ni wasaulifu, lakini inatumika kama funzo kutukumbusha kwamba tunatakiwa kumwabudu Mwenyezi Mungu na kushukuru kwa hii pumzi ambayo tumepewa.
Yeah, hapo mzee.
Na by the way, Ommy Dimpoz ameweza kuongea hivyo, hii ni kama kuonesha pengine hisia zake juu ya kifo cha Dr.
Yeah.
Mengi. Kifo ambacho kimegusa watu wengi, tasnia ya habari, wasanii, wafanya biashara na jamii, especially jamii ya wahitaji.
Ni kweli.
Umeona, unaweza kuona ni jinsi gani pengine kifo kimewagusa kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah, watu wengi.
So pengine mwana SNS, wewe una mtazamo gani? Kwa sababu tunaamini unasema ukiwa umepewa pumzi una haki ya kushukuru.
Kweli.
Alichokiandika Ommy Dimpoz, vile vile unaweza ukashare hisia zako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.